Shirika la Viwango linafanya ukaguzi wa bidhaa zote zinazoingia kwa ajili ya matumizi ya Watanzania kabla ya kusafirishwa kutoka kwenye nchi zinakotoka, pamoja na ukaguzi wa baada ya kuwasili. Ukaguzi wa kabla ya kuwasili unaitwa pre-shipment verification of conformity. Ni uhakiki wa bidhaa na kupewa cheti cha ubora kabla ya kusafirishwa kuja Tanzania. Umuhimu wa utaratibu wa ukaguzi wa bidhaa kabla kuwasili ni kupunguza hasara kwa mfanyabiashara kwa kujithibitishia ubora wa bidhaa yake kabla ya kuondoka, lakini pia inarahisisha utoaji wa mzigo bandarini kwa sababu mizigo inakuwa imeshahakikiwa ubora wake. Kwa hiyo kuna listi ya bidhaa ambazo tumezitoa kama shirika ambazo zinahakikiwa ubora wake baada ya kuwasili. Hivyo waingizaji wote wanapofika eneo ambalo mzigo unaingilia au bandari kavu pamoja na airport, mizigo huhakikiwa kabla kuruhusiwa kuingia nchini. Mizigo ambayo huhakikiwa baada ya kuwasili nchini kwa mfumo wa destination inspection huweza kutolewa bandarini huku ikisubiri uchunguzi wa kimaabara kwa utaratibu unaoitwa conditional release. Ni kibali cha masharti ambacho hakimruhusu mteja kusambaza na kuingiza sokoni bidhaa yake mpaka pale majibu ya uchunguzi wa kimaabara utakapokuwa umekamilika. Utaratibu huu hupunguza gharama za ziada kwa mwingizaji na kuepusha gharama kama vile storage charge za bandari pamoja na utoaji wa mzigo kwa haraka. Ikibainika mzigo huo haukukidhi matakwa ya kiwango husika, basi huamuriwa kurudishwa nchi ilikotoka au kuharibiwa nchini kwa gharama za mteja mwenyewe kwa kushirikiana na taasisi zingine ikiwemo NEMC pamoja na polisi. Yes, wote wanashiriki katika kuharibu mzigo kwa njia ambayo ni rafiki kwa mazingira. Lakini pia shirika la viwango linakagua magari yote yanayoingia nchini kwa mifumo hiyo miwili. Kwa sasa shirika la viwango lina mkaguzi mmoja nchini Japan kwa magari yote yanayotoka nchini Japan, lakini kwa maeneo mengine ikiwemo UK, Singapore pamoja na nchi zingine ambazo shirika la viwango halina mkaguzi kwa sasa, basi magari hayo hukaguliwa baada ya kuwasili na kutoa cheti cha ubora wa gari kinachoitwa Roadworthiness Certificate kitakachomruhusu mteja au mwingizaji wa gari hiyo kuweza kupata usajili wa gari yake na kutumika nchini. Tumetenga maeneo kwa kanda, zone tunaita. Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu ambazo tunajua kwamba ndio mizigo inatokea mingi zaidi. Kwa hiyo kuna wakaguzi zaidi ya watatu na wana ofisi sehemu nyingi ambazo ni miji ya kibiashara ambapo mizigo huzalishwa na kununuliwa kuja Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna changamoto ya ambayo imeripotiwa kwa uchache wa wakaguzi, na sasa wakaguzi ni wengi zaidi ukilinganisha na hapo awali. Hapo awali kulikuwa kuna wakaguzi wanne, lakini sasa ni watano. Lakini kwa baadhi ya maeneo ambayo mizigo hununuliwa zaidi na wafanyabiashara kuja Tanzania, basi maeneo hayo kuna wakaguzi zaidi ya mmoja mpaka watatu. Pamoja na ukaguzi wa bandarini, lakini bado tunafanya ukaguzi masokoni pamoja na viwandani kuhakikisha kwamba mizigo iliyoko sokoni bado inakidhi viwango hata kwa muda baada ya muda fulani kuingia sokoni kwa ajili ya matumizi. Lakini kwa mizigo ambayo imekamatwa kama ni magendo, kwanza kwa utaratibu uliopo sasa, mizigo hiyo Ni lazima ingie kwenye utaratibu wa kiforodha ambapo mamlaka ya mapato ni lazima iweze kutambua kama mzigo huu umeingia kwa njia ambayo si halali, basi utafanyiwa uchunguzi wa kimaabara pamoja na kulipia faini ambazo zimewekwa kwa ajili ya kwa sababu ya kuto kukagua na shirika la viwango. Na adhabu zipo kama ilivyoainishwa kwenye sheria ya viwango sura ya 130, pamoja na juhudi za serikali kudhibiti ubora wa bidhaa zote ambazo zimelengwa kutumika na Watanzania, ikiwa pamoja na kulinda uchumi wa nchi. Swala la viwango ni swala la nchi nzima, kila mmoja wetu. Hivyo shirika la viwango linapokea taarifa mbalimbali na kuzifanyia kazi, ikiwemo kuhisiwa kwa baadhi ya bidhaa zilizoko sokoni kwamba hazikidhi matakwa ya kiwango. Hivyo tunaomba ushirikiano kwa Watanzania wote pamoja na wazalishaji wa ndani pamoja na waingizaji ili kuweza kuhakikisha Tanzania ni salama na ina bidhaa ambazo zinakidhi matakwa ya viwango vya kitaifa na kimataifa ambavyo nchi imejiwekea.
TBS kwa mamlaka iliyopewa ina kazi pia ya kudhibiti usalama na ubora wa chakula na vipodozi ambayo yalihamishwa kutoka TFDA kuja TBS. Katika kazi hiyo tunasajili bidhaa za chakula na vipodozi pamoja na maeneo yanayotunzia. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwanza, kuangalia ubora wa bidhaa zenyewe. Pili, kuangalia sehemu ambazo watauzia au watahifadhia bidhaa zile hazitaweza, yani eneo halitaweza kusababisha bidhaa ile labda kuharibika ikiwa sokoni. Kwa hiyo tunaangalia vitu viwili, ubora na usalama wa chakula na vipodozi, lakini pia maeneo ambayo watahifadhia, watauzia au watasambaza mizigo yao waliosajili. Katika usajili wa chakula na vipodozi, tuna wateja wetu wanaomba kupitia kwenye mfumo. Kwa hiyo kwa Premise mfano hawana haja ya kuja hapa ofisini. Wao anaingia kwenye website yetu, anajirejista kama yeye ni mfanyabiashara wa chakula au vipodozi, alafu ataomba usajili wa jengo lake. Likishakuja kwetu litaasisiwa, lakini pia usajili wa jengo unaendana na ukaguzi wa lile eneo. Kwa hiyo tukishapata taarifa hiyo ya jengo na mteja anaomba usajili wa jengo, basi shirika linatuma wakaguzi kwenda kwenye eneo lile kukagua, kuangalia kama lina kidhi vigezo vya kutunza bidhaa ya aina ile. Taarifa itaandikwa, ile taarifa inakuwa inawekwa kwenye system pia, alafu mteja anaiona ili aridhike kwamba kweli walivyokagua walichokiandika ndicho walichokiona. Baada ya hapo atalipa gharama ambazo zinatakiwa kulipwa kwa ajili ya usajili wa jengo lake. Halafu kikiwa eneo linakidhi, anapata kibali chake kwenye mfumo. Kwa hiyo hana haja ya kuja hapa TBS kwa ajili ya kufuatilia. Hiyo ni usajili wa jengo. Usajili wa bidhaa, kwa nini tunasajili kwanza? Cha kwanza tunaangalia ubora wake na usalama wake vikiwa sokoni, na ili kumlinda mteja asipate madhara kwa kutumia kitu ambacho pengine sio kizuri. Kwa hiyo usajili wa bidhaa unaendana, anaomba pia kwenye system, lakini usajili hatufanyi tu kwa kuangalia ile bidhaa. Tunaiangalia lebo yake, tunaangalia packing yake, inaenda maabara, inapimwa vile vigezo ambavyo tumeona ni vya ubora na usalama. Pamoja na hayo pia tunakuwa na taarifa ile ya eneo atakalohifadhia, maana atakuwa ameshaomba usajili wa eneo lake. Kwa pamoja vyote hivyo vikichanganywa, ndio tuna either kumwambia baadhi ya mambo ambayo anatakiwa arekebishe, labda either kwenye lebo anarekebisha, akirekebisha anarudisha, tunaona kama imekaa sawa, basi anapata usajili wake. Lakini vyote hivyo vinaambatana pia na malipo kutokana na aina ya bidhaa ambayo anaishughulikia. Lakini si hivyo tu, bado pia tunafanya usajili wa matangazo ya hizo bidhaa. Hii ni kwa ajili ya kusaidia wananchi waweze kupata taarifa sahihi ya bidhaa ile ambayo inatangazwa. Kwa mfano, Asije akatangaza labda chakula hiki kinatibu, labda kinatibu ugonjwa huu na huu na huu ambao sio sahihi. Na sisi tukiangalia kwa mtiririko wa viambata alivyoweka hakuna cha kutibu. Kwa hiyo matangazo tunapenda tuyapokee, tuyaangalie ili yasiende kwenye kupotosha wananchi. Na katika usajili wa majengo huwa ni kibali akipata ni kwa mwaka mmoja. Mwaka mwingine anahuisha, sababu huwezi kujua pengine lile jengo limekuwa sio zuri au amehama mahali pale hivyo. Lakini kwa bidhaa za chakula au vipodozi ni miaka 5. Kwa hiyo baada ya miaka 5 ndio anaomba tena kuhuisha. Lakini katikati ya hapo kama atabadilisha labda lebo au kuna kitu kipya ataingiza kwenye kile chakula au kipodozi, atapaswa kutuambia na atatuma yale mabadiliko ili sisi tuweze kuyaona kama yanaendana kweli kwa hali ile ya chakula na yana faida kwenye chakula kile au yani hayataleta kuharibu afya ya mlaji au mtumiaji. Baada ya hapo tunampa tena kibali kama amefanya marekebisho fulani labda au nini. Tukitengeneza guideline, yani kama mwongozo ambao mteja kabla hajafikiria kuleta chakula Tanzania au kuja kuuza soko letu, asome kwanza aelewe, alafu ili ajue kwamba atakapoleta nini kitahitajika na kipi ambacho anaona yeye anamisi pengine ambacho kinataka kwanza awasiliane na kiwanda ndio alete.